Niseme tu kwamba chanzo cha ajali iliyotokea leo asubuhi ambayo sasa imesababisha kupoteza maisha wa Tanzania watano imesababishwa na uzembe wa dereva wa daladala ambaye amepita kwenye taa ambayo zimeonyesha rangi nyekundu akakatazwa na abiria, kama tulivyopata shuhuda hapa alipokuwa anamsimulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wamemuonya kwamba simama, anasema wasimfundishe kazi. Sasa kiburi, lakini kutofuata sheria za usalama barabarani, kwenda kwa spidi bila kuangalia watumiaji wengine wa barabara, ndicho katika hatua za mwanzo kabisa kinaonekana ni chanzo cha ajali hii. Lakini tunaendelea kufanya uchunguzi na uchunguzi utakapokamilika tutakwenda kwa umma kuwaeleza ni nini kilichotokea.
Kwamba kama ambavyo mara zote tumekuwa tukiwaasa na kuwaelekeza madereva, hasa hawa wa magari ya daladala wazingatie sheria, kwa sababu kama dereva angezingatia sheria basi haya madhara yasingetokea. Na hasa wale wengine ambao wanakuwa wakati wa usiku, hata usiku sheria ziko pale pale, kama ni mchana au kama ni usiku lazima wazingatie sheria. Tunatoa pole sana kwa hawa ambao wananchi wetu wamepata ajali. Mnafahamu watano walifariki pale pale katika eneo lile la ajali na wengine 10 ni majeruhi. Na katika ya hao wanne wamepeleka katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo hapa wamebaki na sita. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana madaktari, wamefanya kazi kubwa na wameweza kuhakikisha kwamba hata hao majeruhi kabla ya kupeleka Muhimbili wamepata huduma ya kwanza. Na hapa tunaona kwamba wanaendelea na hali zinavyoonekana wataweza kurudi katika hali zao za kawaida. Ninatoa pole sana kwa familia za marehemu na familia vile vile za waliopata majeruhi, kwa sababu miongoni mwao ni baba, kina mama wanategemewa na familia. Na serikali inatoa maelekezo yale yale kwamba yule ambaye alisababisha ajali atafutwe, sheria ichukue mkondo. Na tunaomba Mwenyezi Mungu hawa waliopata ajali basi awape afya njema na waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Tunatoa wito, tumesikia mkurugenzi mkuu wa hospitali hii wana mahitaji ya damu, na Tanzania ni waungwana na tuna upendo, basi tuone wale ambao tunaweza kusaidia, tujitolee damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu waliopata majeruhi waliouza katika hospitali hii. Asanteni.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.